Warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa huwa lilhamdi ahlun wa nashkuruhu wa huwa ala kulli shay'in qadir wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها السادة الأعزاء، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تبارك وتعالى. Ndugu watukufu, na kuhusieni kama vile ambavyo ni wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala, bittibai ma amarana bihi, kwa kuyafuata yale ambayo Mola wetu huyo ametuamrisha, wajtinabi ma nahahu anna, na kujiepusha na yale ambayo Allahu subhanahu wa ta'ala ametukataza. Wa mimma amarana bihi, na miongoni mwa yale ambayo Allahu ametuamrisha, amarana an natluwa kitabahu matnan wa ma'ana, ametuamrisha tusome kitabu chake matni na tujue maana yake vile vile, wakati tasoma tujue amekusudia nini. Wa an na'lama maqasida ash-shar'i, na tujue makusudio hasa ya amri ambazo anazileta kwetu sisi ni nini. Wa mimma nahana anhu, na miongoni mwa yale ambayo ametukataza, nahana an hajri alqurani alkarim, ametukataza tusihame Qur'ani tukufu. Fa inna dhalika, kwa sababu jambo hilo la kuihama Qur'ani alkarim huenda likatuangamiza pahala pabaya. Wa nahnu, na hivi tumo sisi katika kusoma kitabu chake Allahu subhanahu, na bado tumo katika sura ambayo yenye mjadala mkubwa sana, Suratul Mujadala, na tutaanza aya nambari 12, aya ambayo inasema kuwahusu wale ambao wameamini.
Wanaambiwa nini na Mola wao wakati watakapokwenda nyumbani kwa yule ashrafu khalqillahi, mbora katika viumbe wa Mwenyezi Mungu? Watakapokwenda kule nyumbani wafanyeje? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qala Allahu ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mumeamini, idha najaitumur rasula, wakati mtakapotaka kuzungumza na mjumbe wa Mwenyezi Mungu maneno ya siri. Amekwenda mtu peke yake nyumbani, ana shida yake imemtokea nyumbani, amekwenda kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu istiftalan wastisaran, kutaka kufumbuliwa ufumbuzi wa tatizo lilomkuta yeye. Basi wakati anakwenda, kabla kuzungumza naye, basi anaambiwa nini? Anaambiwa nini mfuasi huyo? Anaambiwa mfuasi wa Muhammad, faqaddimu baina yaday najwakum sadaqa, mpelekeeni mjumbe wa Mwenyezi Mungu chochote kabla kuzungumza na yeye, kamata kifurushi mkononi, mpelekee mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu jawabu ambazo atakujibu wewe ni thawabu. Jawabu ambazo atakujibu mjumbe wa Mwenyezi Mungu, maneno yake bana sio maneno ambayo unaokuta sokoni, maneno yake ni dhahabu kabisa kabisa, ni kuliko mali yako maneno yake. Maneno ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu ni kuliko mali yako, majumba yako. Unaweza ukaangamia kabisa kabisa na mali zako, yawezekana ukaangamia na majumba uliokuwa nayo, lakini baada ya kuyapata maneno ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu ya kukutoa bana akakutuliza, pengine ilikuwa ujitie kitanzi, ujitie shimoni. Basi kabla ya kuzungumza naye mjumbe huyu, qaddimu baina yaday najwakum sadaqa, pelekeni vifurushi kidogo kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Maneno haya yanawaambia watu ambao wameamini, sio wale ambao wanafiki wanaosema la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu, msitowe kwa wale ambao wako kwa upande wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu mpaka wakimbie. Watakapona njaa kali watakuja kwetu sisi kabisa kabisa. Mayahudi watakuja kwa upande wetu wanafiki, na walijaribu kufanya hivyo bwana wanafiki walikuwa wanajipamba kabisa mbele ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu na maneno mazuri mazuri, lakini upande mwingine sasa wako katika upande wa Mayahudi kwa ajili ya kuwatia fitna waumini waliomkubali mjumbe wa Mwenyezi Mungu, na baadhi yao walitekwa kabisa na wanafiki. Basi hawa sio hawa ambao wanazungumza maneno kama hayo, la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. Hawa waumini kwa hakika wao wanaambiwa, idha najaitumur rasula, wakati mtakapozungumza na mjumbe Mwenyezi Mungu nyumbani kwake, mmemfuata maksudi, faqaddimu baina yaday najwakum sadaqa, pelekeni kwa mjumbe Mwenyezi Mungu huyo vifurushi kidogo, sadaka chukua mkononi umpelekee mjumbe Mwenyezi Mungu kabla najwakum. Tena mambo haya kwa hakika kabla unampa kabla ya kuanza mazungumzo na yeye. Yaqulu ta'ala amiran ibadahu almu'minina, tumeona katika kipande hichi cha aya Mwenyezi Mungu anawaamrisha waja wake walioamini, idha arada ahaduhum, atakapotaka mmoja wao, an yunajia rasulallahi, kuzungumza na mjumbe Mwenyezi Mungu, mimma yasurruhu au mimma yuradu, katika jambo litakilwalo, bainahu wa baina rasulillahi, kati yake yeye na kati ya mjumbe Mwenyezi Mungu, an yuqaddima baina yaday dhalika, atangulize bwana mtu, apeleke mtu kati ya mahusiano hayo, sadaqatan, apeleke kitu. Sadaka hiyo tutahiruhu, ipate kumsafisha yeye mwenyewe kabisa katika dini yake, watu zakihi, na ipate kumtakasa na machafu. Mwenyezi Mungu anapotoa mtu sadaka, anaikuza sadaka ile, na hata mali yake alionayo Mwenyezi Mungu anaisafisha kutokana na makorokoro pengine ya wizi, udanganyifu, ujanja, uongo.
Basi yale Mwenyezi Mungu yote anamsamehe, anamfutia kabisa kwa sababu ya kutoa sadaka. Innaha tutfi'u ghadaba rabbi, sadaka bana kwa hakika inazima hasira za Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Basi kwa hakika mtu anapotoa chake mkononi, la taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik, usiufanye mkono wako umezungurishwa kwenye shingo yako, kwa maana ubakhili, kwa maana roho mbaya, kwa maana choyo ulichokuwa nacho. Bal unachotakiwa toa, lakini katika kutoa, wala tabsutha kullal bast, usitoe chote ulicho nacho nyumbani, hapana kabisa, toa kwa kiasi tu. Basi na hawa waumini kawaida yao wanaamrishwa na Mwenyezi Mungu atakapokwenda nyumbani kwa mjumbe Mwenyezi Mungu, kwa sababu kule kwa hala sio kwa hala, kwa maskhara, maneno yake peke yake yanaweza kumtoa nyoka pangoni bana. Basi anatakiwa angalau an yatasaddaqa, atoe mtu sadaka, tutahiruhu, itakamsafisha sadaka hiyo, watuzakihi, na imsafishe kabisa na makosa, watuhiluhu, na imsababishe kwamba yeye anastahiki, inakuwa imwezeshe sadaka hiyo imfanye kwamba yeye anayo ahalia lian yasliha hadha almaqam, kwamba yeye anastahiki kwanza kukaa katika maeneo haya baina ya yeye na mjumbe Mwenyezi Mungu kuliko kutoa kwa sadaka. Inakuwa ni kama cheti maalum hicho cha kuweza kuingia kwa mjumbe Mwenyezi Mungu kwamba huyu naam anastahiki kukaa na mimi kuweza kuzungumza moja mbili tatu ya dunia na ya akhera. Tayib. Walihadha qala Allahu, na kwa sababu hii ndo Mwenyezi Mungu akasema dhalika, jambo hilo peke yake, khairul lakum, ni bora kwenu. Jambo la kumpelekea mjumbe Mwenyezi Mungu sadaka, hilo jambo kwa hakika ni bora katika dini yenu. Wa atharu, na jambo hilo kwa hakika linawatakasa sana nyinyi, linawasafisha na nini? Mina dhunubi, linawasafisha na makosa, linawasafisha na madhambi. Lianna sadaqata, kwa sababu sadaqa tuhratun, ni kitu ambacho kinamsafisha mtu, na hata mtu anapoitoa kwa hakika moyo unakuwa vingine kabisa. Lakini ash-shaytanu, hili jambo kwa hakika sio mchezo. Shetani kawaida yake yaamuru nnasa bilfaqri, anawaamrisha watu kwamba wewe ukitoa utapata ufakiri. Wallahu yaiduhum, na Mwenyezi Mungu mwenyewe mwenye kuyajua haya anawaahidi wao maghfiratan wa ajran adhima, kwamba wao wakifanya jambo hilo anaahidi kwamba watapata msamaha na malipo makubwa mno kabisa. Yawezekana mali yako ikasalimika kwa sababu ya kutoa sadaka, kwa sababu hizo dua tu ambazo atakuombea yule ambaye umemtoa katika janga, pengine ilikuwa la njaa, alikuwa taabani, basi kila mmoja pale katika watoto anaambia semeni alhamdulillah, mke naye vile vile, yeye mwenyewe yaqumu llaila yad'u lahu, anasimama usiku anamwombea Mwenyezi Mungu, ij'al khalafan mimma a'tani, mjalie badala kutokana na yale ambayo amenisaidia mwenzangu huyu. Ya Rabbi, mruzuku chengine kilichokuwa bora zaidi. Ya Rabbi, mbadilishie kilicho bora zaidi kuliko alichokitoa. Hakadha hiya sadaqatu, hivyo ndivyo ilivyo sadaka. Ndiyo maana mjumbe wa Mwenyezi Mungu akawaambia waumini, wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni Waislamu katika mambo ya kumcha Mwenyezi Mungu kwa mambo kama haya. Basi Mwenyezi Mungu anasema dhalika khairul lakum wa atharu fa in lam tajidu, na kama utakuwa na hamu hujamuona mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwa siku ile, angalau mida magharibi magharibi hivi unatamani ukamuone yeye, lakini huna kitu mfukoni. Fa in lam tajidu, ikiwa hamkupata, fa inna Allaha ghafurur rahim, Hakika Mwenyezi Mungu hawezi kumlazimisha mtu katika viumbe wake yoyote kabisa. Mwenyezi Mungu anakujua katika imani yako, anakujua nyumbani ukoje, anajua pilika zako zikoje. Basi Mwenyezi Mungu kwa yule ambaye hakupata, la yukallifuhu, hawezi kumlazimisha kabisa, akamlazimisha kwa lazima upeleke kitu, hapana kabisa, anamsamehe kabisa. Fa in lam tajidu fa inna Allaha ghafurur rahim, ikiwa mtopata cha kutoa kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusamehe tena rahimu, mpole mno kabisa, mwenye huruma nyingi sana kwa viumbe wake. Ai fi tarkhisi almunajati, katika jambo la kulirahisisha ule mnong'ono baina ya wewe na mjumbe Mwenyezi Mungu, ukaurahisisha tu kwamba unakwenda kwa shekhe wako kama unavyokwenda kwa mtu wa kawaida. Ile jambo kwa hakika halipendezi kabisa kabisa kwa mtu mwenye imani yake, kwa mtu mwenye akili yake. Tayib, hal kadhalika kwa mjumbe Mwenyezi Mungu mimbabi aula, kwamba yeye ndio inastahiki zaidi kwamba ile jambo la kulirahisisha yale maneno kuyarahisisha kati ya mjumbe Mwenyezi Mungu na wewe, yani kwa upande wa masahaba wanaambiwa hivyo, min ghairi sadaqatin, pasina kutoa jambo la sadaka. Hilo kwa hakika ni jambo ambalo kidogo haliko makini, haliko vizuri kabisa. Fama amara biha, Mwenyezi Mungu hakuamrisha jambo hilo kutoa sadaka mbele ya mjumbe Mwenyezi Mungu, illa man qadara alaiha, isipokuwa kwa yule ambaye atakuwa na uwezo wa jambo hilo. Thumma ba'da dhalika, ikisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu akasema ashfaqtum, hivi mmekuwa na woga sana? Mmekuwa na oga na nini? An tuqaddimu baina yaday najwakum, kupeleka kati ya mazungumzo yenu kwa mjumbe Mwenyezi Mungu sadakati, kupeleka mambo ya sadaka. Ashfaqtum an tuqaddimu baina yaday najwakum sadaqat, mmeogopa nyinyi kupeleka kwa mjumbe Mwenyezi Mungu sadaka wakati mnazungumza naye, na mnaogopa sana min istimrari hadha alhukmi, kuto kuendelea hukumu hii, washaqqa min wujubin, katika jambo hili likaja likawa ni la lazima kwamba ukenda kwa mjumbe Mwenyezi Mungu ni faradhi bana utoe sadaka. Mmeogopa jambo hilo kabisa kwa hakika. Fa idh lam taf'alu, ikiwa hamtofanya na ikiwa jambo hilo ni matatizo kwenu, ma umirtum bihi, jambo ambalo nyinyi mmeamrishwa, wa shaqqa alaikum, na jambo hilo likawa ni tatizo kwenu sana kabisa. Fa idh lam taf'alu, ikiwa hamkufanya jambo hilo, na pindipo hamtofanya jambo hilo, wataba Allahu alaikum, na Mwenyezi Mungu akawasameh juu ya jambo hilo kwa kuwa hamkulifanya, na Mwenyezi Mungu akaliondoa. Sasa hapa kuna jambo jingine latakiwa hilo tena, usiwe na unyongenyevu, usiwe na uvivu kabisa, usiwe tena ni mzembe kila wakati, we ni wa mwisho tu. Jambo gani hilo? Faaqimu salata, basi angalau simamisheni swala kwa muda wake. Fa innaha, kwa sababu swala hiyo itakaposimamishwa kwa nguzo zake na masharti yake na vile Mwenyezi Mungu alivyoelekeza, innaha tanha anil fahshai, bila ya shaka mtu lazima itamng'oa katika makosa alionayo. Swala atakaposwali mtu vizuri, lazima imuondoe katika sehemu alokuwekwa zamani, lazima imbadilishe. Swala itakapokuwa itawekwa vizuri kabisa na ule mwenye kuswali. Tayib, tanha anil fahshai, itamkataza mtu na machafu, wal munkar, na mambo maovu. Aingie kabisa kwenye klabu ya ulevi akalewa, wala atoingia pahala Akachukua binti ya watu, hataingia pahala akachukua cha mtu, hata we nani, hata aajiriwe kwenye kazi, pengine yuko benki kule, hatoweza kabisa kabisa kubadilisha maziro akaweka mengine, au pahala pa nambari mbili akaweka zero, hawezi kufanya kitu kama hicho, hata kama atakuwa ni muhasibu, kwa sababu swala yake inamkataza na yale. Tayib, fa aqimu salata, basi kama hamtofanya jambo la kupeleka chochote mbele ya mjumbe Mwenyezi Mungu mkahisi kwamba huwa ni mzigo mzito, wakati mwingine hamuna, basi taba Allahu alaikum, Mwenyezi Mungu ameliondoa hilo. Lakini fa aqimu salata, simamisheni swala bana. Wa atu zakata, na toeni zaka. Wa atiu Allah, na jengine mumtii Mwenyezi Mungu vile ipasavyo. Wa rasulahu, na mtume wake. Fahadha, hakika ya jambo hili, alladhi, ni jambo ambalo la yambaghi tasahulu fihi, halitakikani kabisa kabisa kwa Muislamu kufanya unyong'onyevu, kufanya uzembe katika mambo haya. Fi kulli halin, tena katika kila hali alionayo, hata kama ni mgonjwa aiharakishe kabisa kabisa wakati wa sala ukifika, au harakishe sana. Na pia vile vile atakiwa aifuatilie hukumu zake swala hiyo, kule kusimama kwake mbele ya Mola wake, asimame tofauti na maeneo mengine. Safu inatakiwa ikae sawa humote kwa hakika, asifanye uzembe kabisa mtu, asidharau mambo haya. Tayib, fala tufritu fi salati, basi msiharibu katika mambo ya sala, wazakati, na mambo ya zaka, wasairi taati, na mambo mbalimbali ya ibada. Wallahu khabirun, na mukae mukijua ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye habari bima ta'malun, kwa yote mnaoyafanya. Wa hadha wa'dun wa wa'idun, na hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu na pia ni makemeo makubwa mno anayatoa kwa yule ambaye atakwenda kinyume na haya. Alam tara, hivyo jawana Muhammadi, ila alladhina tawallaw qauman, kwa watu ambao waliwapenda sana watu. Hujatupia macho Muhammadi kuwatazama fikra zao, maneno yao, vitendo vyao, watu ambao tawallau qauman, waliofagilia sana watu fulani. Watu hawa ghadiba Allahu alaihim, Mwenyezi Mungu amewakasirikia sana wao, wakaotia kwenye mavu zao, kwenye majumba yao, wakawa ni marafiki, wakawa ni wafanya biashara pamoja, wanaenziana kwa hakika, wakati mwingine mpaka kuozeshana, wanaozeshana, wanajaliana sana, wanapendana sana, wanawapenda na wanahisi kwamba mambo yao ya kidunia hayawezi kwenda bila ya hawa. Tawallau qauman ghadiba Allahu alaihim, waliopenda sana watu ambao Mwenyezi Mungu amewakasirikia. Wa hakadha nahnu aidan, na pia vile vile sisi tawallaina qauman, tumewapenda watu ambao ghadiba Allahu alaihim, Mwenyezi Mungu amewakasirikia kwa hakika, tumewatia kwenye majumba yetu, kwenye mitaa yetu, hatimaye ndo naona wanatuchafulia kabisa kabisa akhlaki zetu, wanachafua kabisa kabisa vijana wa Kiislamu. Sasa vijana wa Kiislamu wanashusha nguo zao kwenye makalio haya. Wapi kaona? Kaona kama rafiki zetu, tunawakisi kwamba ni ndio. Wanawake wanakwenda uchi, yani mwanamke anavaa sketi yake mpaka kwenye mapaja hapa, wala hajali kabisa, halafu juu ndo akusemeke kuna jambo lolote. Anatembea kistaarabu, eti yeye ashaona watu wanapotembea binadamu bwana, amehisi kwamba ule ndo ubinadamu. Anawaona wazungu jinsi ya vile ambavyo wanatembea wao. Walam tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Mukae mkijua Waislamu kwamba Mayahudi hawa hawatoridhika kuacha hivi hivi mpaka mfuate tabia zao, taratibu zao, maneno yao. Utamuona kijana mzima wa Kiislamu ameweka foni hapo kwenye masikio, anatembea nayo.
Utafikiri amevaa bangili, hatimaye mwisho sasa anaamua sikio lake kulitoboa. Yani wazungu kwa hakika wana mitindo kabisa kabisa ya kuwavuta Waislamu, tena kwa njia ambazo za kitaalamu sana, za kiujanja sana. Sasa hivi wengi katika binadamu utaona mtu ameweka kitu kwenye sikio hapa, mimi siwezi bwana, kabisa kabisa. Nahisi kwamba ni mmoja katika mbinu ambayo hawa wanaitumia Mayahudi kuwavuta kabisa kabisa Waislamu. Tayeb, basi kwa hakika lan tarda anka alyahud, hawatakuridhia kabisa kabisa Mayahudi hivi hivi, wakujengee barabara, wakujengee msikiti, wakujengee madrasa, alafu wakuachie tu. Hapana, hawezi kufanya jambo hilo. Wanaweza kukuachia miaka miwili mitatu, watakuja mitaani pale wagawe pipi, urafiki hakadha, kumbe wanakusoma ukoje. Habari ya mwisho kabisa, wanamtafuta jirani, anakuja kununua eneo, akishanunua eneo anajenga pale, mambo yamekusha, kwa sababu vijana watakwenda kutafuta ajira kule ndani. Wakifika kule vijana wa kike na wa kiume, anatoka mtu nyumbani, mke wa mtu anatoka na baibui lake, akiingia tu pale anaweka baibui pembeni, kila mmoja na wake hakadha. Basi alam tara ila alladhina tawallaw qauman, hujawaona Muhammadi watu ambao wamewapenda sana watu, ghadiba Allahu alaihim, Mwenyezi Mungu amewakasirikia, wa humul munafiquna, nao ni wanafiki waliwapenda sana Mayahudi. Kana almunafiquna, walikuwa kabisa wanafiki, yatawallawna alyahuda hina dhaka, wanawapenda sana Mayahudi kipindi hicho. Wa humu alladhina ghadiba Allahu alaihim, nao Mayahudi ndio ambao Mwenyezi Mungu amewakasirikia. Ma hum minkum, hawa wanaowapenda hawa Mayahudi si katika nyinyi Muhammad na wafuasi wako, wala minhum, wala ukiangalia kwa kina hawako kwa upande wa Mayahudi kwamba ndio wamezama zaidi, la, hawako kwenu nyinyi Waislamu na wala hawako katika upande wa Mayahudi. Wanakuja kusikiliza habari zenu, halafu wanapeleka kwa Mayahudi vipi Waislamu walivyojipanga. Ma hum minkum ya muslimun, wanaambiwa kwamba nyinyi Waislamu hao watu waliowapenda hao jamaa hawako katika upande wenu nyinyi, wala hum min alyahudi, wala wao hawako katika upande wa Mayahudi wakazama ndi, hapana, wako baina baina. Haulai almunafiquna, Ibn Kathir anasema wanafik laisu fil haqiqati minkum, uhakika hasa ulivyo si katika nyinyi waumini. Hata kama utaona unakaa nao pamoja, mnakwenda madrasa pamoja, mnasoma pamoja, mnaswali pamoja, lakini laisa minkum, laisu minkum, hawakuwa kabisa katika nyinyi, wala hum min alyahudi, wala wao si katika Mayahudi. Tayib. Wayadkhulu aqul, mtunzi wa kitabu anasema aqul, mwenye kutafsiri Qur'ani hii Said Hawa anasema aqul, mimi nasema wayadkhulu fi dhalika, na anaingia katika hili kullu, unaingia katika hili kullu walayatin, kila mapenzi min qibali muslimin, kwa upande wa Muislamu, likafirin, kumpenda kafiri, kila mapenzi uliokuwa nayo katika moyo wako kwa kila Muislamu, kwa upande wa kafiri anaingia katika nukta hii. Sasa na wewe utajitizama katika moyo wako, umemweka nani hasa kabisa? Umewaweka wachezaji mpira zaidi au wasanii zaidi kuliko Mwenyezi Mungu? Kila mapenzi hapa kwa hakika yanaingia kwa Muislamu, kwa upande wa kafiri. Wayahlifuna ala alkadhibi, na wakifika kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu wanaapa uongo. Ai yaqulun, wao wanasema wallahi, tunaapa sisi kwa Mwenyezi Mungu, Innana la muslimun, sisi kwa hakika ni Waislamu, la munafiqun, sio kabisa wanafiki, kama vile ambavyo alikuwa anafanya Abdullah ibn Ubay ibn Salul, anakwenda mbele ya mjumbe Mwenyezi Mungu pale, anatoa maidha, kisha salisha pale, anainuka analia sana kabisa kabisa, machozi yanamtiririka njia nne nne, anahimiza wenzake, jamani, hadha Rasulullahi, tumsaidie, tumpende, tumfanyeje? Akishaondoka pale, innama nahnu mustaziun, hawa sisi bana tunacheza shere tu, hawa hawana lao jambo. Basi yatadhiruna ilaihim, wanakuwa wanatoa sababu kabisa kwa mjumbe Mwenyezi Mungu, lakini wanaambiwaje? Qul la ta'tadhiru qad nabba'ana Allahu min akhbarikum, hakuna kuleta nyudhuru zozote, ni kwamba Mwenyezi Mungu ashatujulisha habari zenu kwamba mkoje. Hakadha Mwenyezi Mungu lazima anawachimbua chimbua wale ambao wenye tabia hii, atakuja kuwasema maneno wenyewe mtashangaa kabisa kabisa, kama alivyokuja kuwasema maneno Abdullah bin Ubay bin Salul baada ya Waislamu kuwa na kiukali kufika katika bonde fulani la maji, Muhajirina na Ansari wakaja akasukumana kidogo hivi, yule Ansar akaja akazidiwa nguvu na yule muhajir ambaye anatoka Makka kwenda zake Madina. Bas Abdallah akaona hii ndiyo nafasi ya kuweza kuitumia. Umeona mambo haya, si tuliwaambia kabisa wasio watu hawa. Ndo maana Waarabu waliyatamka maneno sammin kalbaka liyakulak, mnenepeshe mbwa wako, mpe mishkaki umuone siku moja kutafune mbwa. Sasa mnatuletea majibu hapa, muone, oneni mambo hayo. Hakadha thumma ba'da dhalika qala la tunfiqu ala man inda rasulillah, msitoe kabisa kwa hao watu ambao wako kwa mjumbe Mwenyezi Mungu, hawana lao jambo kabisa. Na sisi tunatamka wazi, idha raja'na ila almadinati, la in raja'na ila almadinati, tukifika kwetu mjini Madina, watakiwa na cha mtema kuni hawa wanatupigia mtu wetu kabisa hapa, wao tumewapa chakula, tumewakaribisha hapa, halafu wanajitia wenyeji hapa. Watu wenyewe wametoka kwao huko, hana lolote kabisa, ni washamba kabisa, wamekuja mjini halafu wanajitia ustaarabu. La in raja'na ila almadinati, sisi tutakaporudi kwetu mjini Madina, la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhalla, lazima akiona cha mtema kuni atamtoa mwenye nguvu yule mdhalilifu, yani anamkusudia Muhammad na wafuasi wake, masahaba wake. Kwa hakika siri ikaja ikavuja kwamba Abdallah na wenzake wamezungumza moja mbili tatu, halafu siku ya pili ya tatu anataka kujikosha mbele ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu, anataka kusimama tena, jamani, mtume huyu tumenzi huyu. Wenzake akamwambia Abdallah, kuanzia leo hataki usimame, stop. Akatoka msikitini mule atupa mikono, mambo gani haya? Akaambiwa, Abdallah, mbona umesawijika namna hii? Kamkuta mwenzake mlangoni mwa msikiti pale, anatoka nje, amwambia mbona uko hivyo? Anambia niepishe kabisa mimi. Akamwambia kama umekosea, nenda kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu akatukutakia msamaha, utakuwa na hasara bana. Sema kabisa siwezi kufanya jambo hilo. Wa idha qila lahum ta'alu, Mwenyezi Mungu pale pale akashusha kiboko. Watakaposema kuambiwa wao njoni, yastaghfir lakum rasulullah, akutakieni basi msamaha mjumbe Mwenyezi Mungu. Law ruusahum, hugeuza kabisa kabisa vichwa vyao. Waraaitahum yasudduna, na utawaona kwamba wanajizuilia kwenda kwa mjumbe Mwenyezi Mungu. Wa hum mustakbirun, wamejaa viburi vilivyoko kwenye nafsi zao, hawakubali kabisa kabisa. Hakadha, hawa hii ndiyo kawaida ya watu ambao tawallau qauman ghadiba Allahu alaihim wa yahlifuna ala alkadhibi, na huwapa kwa hakika maneno ya uongo kabisa, wakasema kwamba sisi ni Waislamu, huku wanawauzia maeneo Mayahudi kwa hakika. Halafu eti sisi tunataka tuendeshe nchi hii Kiislamu, kumbe mwenyewe muongo bwana.
Muongo kabisa kabisa, mpelekee kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu amekataza jambo kadhaa na yeye analo, uone ukweli wake. Mpelekee maneno ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu uone ukweli wake mtu. Tayib, basi tabia hii kwa hakika wengi katika Waislamu wa sasa hivi tunayo. Ndio maana ukaona mambo kwa hakika ni magumu sana, yametaiti sana kabisa mambo. Kila ukijitahidi unahisi kwamba dawa inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu ya kuingia gurupu hili, kwa sababu ya kuingia dharuba iliyokumba Uislamu, kuwapeleka Waislamu pahala ambako siko. Wayahlifuna ala alkadhibi wahum ya'lamun, na wanaapa uongo huku wanajua hivyo, wanajua kwa hakika wanachokifanya kwamba ni uongo, wanajua wanachokifanya ni sicho, wanajua wanaapa uongo kabisa, lakini ndio wanafanya kwa makusudi. Tayib, a'adda Allahu lahum fa innahum kanu idha laqu alladhina amanu, kwa hakika wao walikuwa wanapokutana na wale ambao wameamini, qalu amanna, kuwapa kwao husema sisi bwana kwa hakika tumeamini hivyo. Msimkafikiri kwamba sisi tunamsema mjumbe Mwenyezi Mungu tumeamini kweli bwana, lakini kuna baadhi ya wakati njaa inataabisha. Wa idha ja'u rasula, na wanapomjia kabisa mjumbe Mwenyezi Mungu, halafu lahu billahi, huwapa humwapia mjumbe Mwenyezi Mungu huyo kwa Allahu, annahum mu'minun, kwamba wao ni waumini. Wa hum fi dhalika, na wao katika hilo, ya'lamuna annahum, wanajua wao kwamba yakdhibuna, wanasema uongo, fima halafu bihi, kwa yale ambayo wameapia, liannahum, kwa sababu wao la ya'taqidun, hawaitakidi kabisa, sidqa ma qalu, hawathibitishi katika moyo wao ukweli waloyasema. Wa in kana, hata kama fi nafsi al-amri mutabiqan, utaona pale pale utamona mtu anaswali na sisi, hata kama utaona hivyo, lakini kindani kabisa matendo yake hayumo kabisa, hayuko, sio mkweli. Yale matendo yake mtu yanaonyesha kwamba huyu sio mkweli katika imani yake. Vitendo vyake, maneno yake na vile vikao vyake vinaonyesha wazi kwamba huyu ni munafiki, vinaonyesha wazi kwamba huyu si mkweli katika imani, hajaamini sawa sawa. Anasema anaingia msikitini na swali, lakini la ya'taqidu sidqa ma qala, haitakidi kabisa kabisa ukweli na uthibitisho wale ambayo ameyasema. Wa in kana fi nafsi al-amri mutabiqan, hata kama katika wakati ule ule utamuona umemchukua umefuatana, anaingia msikitini na swali. Walihadha, na kwa ajili hii, shahida Allahu bikadhibihim, Mwenyezi Mungu ametoa ushahidi wa uongo wao, fi aimanihim, katika viapo vyao hivyo, wa shahadatihim lidhalik, na kushuhudia kwao katika hilo. Mwenyezi Mungu ametamka katika sura Al-Munafiqun, a'adda Allahu lahum adhaban shadida, Mwenyezi Mungu amewaandalia adhabu kali sana. Innahum, hakika ya hao, saa ma kanu ya'malun, ni mabaya mno walokuwa wanafanya. Innahum kanu fi zamani almadi, wao walikuwa katika kipindi kilichopita, musirrina, wanafanya kwa maksudi na inda, ala amal, ala suil amal, wanaendelea katika matendo yaliyo maovu kwa maksudi, wamkere mjumbe Mwenyezi Mungu avunjike moyo, aache wafuasi wake wasimkubali. Mwenyezi Mungu kwa hakika akarekodi maneno hayo. Ittakhadhu aymanahum, wao walifanya vile viapo vyao, junnatan, kuwa ni ngao, ni kizuizi, kwamba kile kiapo ndicho ambacho kitawazuia na adhabu za Mwenyezi Mungu, kwa sababu wameapa, wamemtaja yeye. Na baadhi ya wasomi huyafanya makosa kisiri kabisa kabisa, wameweka ule usomi wao ndo ngao kwamba Mwenyezi Mungu hatawaadhibu kwa sababu ni wasomi, wanajua mawili matatu katika Qur'an al-Karim, wanajua vitabu viwili vitatu, wanajua maneno mawili matatu. Kwa hilo ndo mtu hupata kichaka cha kuweza kuingia katika maovu.
Huchukua wake wa watu, huchukua mabinti za watu, huchukua mali za watu. Ameaminiwa kwa sababu anaswalisha pale, anasomesha pale, watu wakamwamini kutokana na kanzu yake iliyokuwa nzuri kabisa na maneno yake yaliyokuwa na logic ya hali ya juu, watu wakamwamini kwa hilo. Sasa yeye ile elimu yake aliyokuwa nayo anajifanyia kuwa ni ngao ya kuweza kuwadhulumu wenzake, ya kuweza kuingia katika ghadhabu za Mwenyezi Mungu, kufanya maovu, kwa sababu yeye ni msomi, eti watu hawatojua, watu hawatagundua, lakini Mwenyezi Mungu anajua kwa hakika. Ittakhadhu aymanahum, wamefanya vile viapo vyao, junnatan, kuwa ni ngao, duna amwalihim wa dimaihim, pasina kutoa mali zao au damu zao kwenda pengine katika vita au kwenda katika madarasa mbalimbali, kwa kutoa mtu pumzi zake, damu yake, angalau kuyafata maneno ya Mola wake. Fasaddu an sabilillahi, wakawazuia watu kwa jambo hilo, watu wasiingie katika dini ya Mwenyezi Mungu. Min khilali aimanihim, kutokana na viapo vyao hivyo na kuwadanganya watu, watu wakadanganyika kwa hakika. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir amesema adhaharu imana, hawa mabwana kwa hakika watamalizika na ulimwengu. Wameficha imani, wamedhihirisha imani. Kisura utamuona mtu yuko vizuri, kisura utaona kwamba hakuna shekhe zaidi ya huyu, kisura utaona kwamba hakuna mtu mwenye istikama, hakuna mtu mwenye msimamo zaidi ya huyu. Kwa sababu gani? Adhaharu imana, wamedhihirisha imani. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu alivyokuwa fundi akatamka maneno, akasemaje? Fala tuzakku anfusakum, msifike pahala mkazitakasa nafsi zenu kwamba hamna mkosa. Huwa a'lamu, yeye Mwenyezi Mungu peke yake ndo mwenye kujua bimanitaka, nani mwenye kumwogopa katika viumbe wake, nani mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu zaidi. Mwenyezi Mungu ndo anajua. Unaweza ukamwona si ndiye, kumbe kabisa ndo siye huyo. Adhaharu al-imana, wameonyesha kabisa kabisa sura ya imani. Wa abtanu al-kufra, na wakaficha kabisa kabisa ukafiri. Anaweza kulifanya tokeo kwa hakika nye ambaye mnamuhisi kwamba ni mwenzenu, ni mtu mwenzenu kabisa katika safu moja, kumbe walioko nje wanakwambieni kwamba yule ndo kawaida, hivi tumemvamia tu, lakini ya mambo kwa hakika amekusha zoea zamani, anaingia usiku pale, sisi tunamuona wakati mwingine saa 7 anaingia na mke wa watu ndani, nyendo kwanza mnagundua wale, mnashtuka kabisa, kumbe yale mambo kwa hakika amekusha zoea tangu zamani. Kisura kwa hakika anakuja kaswalisha hapa, anakuja kasomesha, kumbe bana, Allahu a'lamu biman ittaqa. Ni kweli kabisa Mwenyezi Mungu anajua nani alofika katika daraja ya uchaji bana, sio sura, sio umbo, sio kanzu yako, sio maneno. Mwenyezi Mungu ndo mwenye kujua kwa hakika na vile vitendo vyako. Wa abtanu al-kufra, na wakadhihirisha ukafiri. Ndiyo maana siku ya kiyama watu watakwenda kushangaliwa sana. Wewe si ndio ulokuwa unakutukataza mabaya wewe, na wewe ndio ulokuwa unatuamrisha mema kule duniani. Ataambi, mbona umeingia kwenye moto unahangaika namna hii? Afadhali ni sisi angalau tulikuwa hatujui jambo, tuna uafadhali. Wewe mwenzetu hii namna hii. Ataambia naam, mimi bana niko katika hali hii kwa sababu nilikuwa na wakataza uovu na mimi nauendea uovu huo na naamrisha mema, lakini siyatekelezi mema hayo. Kwa hakika nilikuwa nikitaka sifa tu kwa binadamu, nikataka sifa tu kwa watu, na haya ndiyo leo yalionikuta, mnaniona kwamba niko katika moto wa Jahannam. Lau Mwenyezi Mungu angalifunua siri zetu, Ungeliwapata wachache angalau wanafaa, wanaweza sisi kutuswalisha. Ungeliwapata wachache mno kabisa wanakamata nafasi kama hizi, ndio wenye kustahiki kabisa kukamata nafasi kama hizi, kuzungumza mawili matatu, kuambia Waislamu. Lau Mwenyezi Mungu angalifinua siri zetu tulivyo sisi wanadamu. Usihadaike mtu kwa maneno yake, kwa kanzu aliovaa, kwa kubeba vitabu kabisa kabisa, kila mmoja kamuona. Hapana. Kwa hakika mambo ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na ikhlas, hakika ni mambo mazito mno kabisa. Sirrun bainahu wa baina Allah, ni siri kubwa mno kati ya mja na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii kukaa nafasi kama hizi kuweza kuwalingania mema watu, kwa hakika panahitaji ikhlasi ya hali ya juu na uchamungu wa hali ya juu. Kinyume na hivyo, kwa hakika utakuja kufeli. Wattakhau bil aymani alkadhiba, na wakajizuia wakaweka kinga kwa vile viapo vya uongo. Anaenda mtu pahala kuwapa, bila shaka anaaminiwa kwa sababu hiyo, na sura alizokuwa nazo, kanzu alizozivaa, vitabu alivyobeba, maneno matamu ambao anatoa na mihadhara mbalimbali ambao anaitoa. Fadhanna kathiru mimman la ya'rifu, wakadhani wengi katika wale ambao hawatambui wao, la yaarifu haqiqata amrihim, hawatambui kabisa uhakika wa jambo lao. Sidqahum, wakapata kuamini. Faghtarra bihim, wakadanganyika nao, wakafuata, akakubali, kumbe wakawatosa katika pahala pabaya. Fahasala bihadha, ilikatokea kwa sababu hii saddun an sabilillahi libadhi nnasi, ndo kujizuilia kwenda kwa Mwenyezi Mungu kumkubali sawasawa kwa baadhi ya watu. Kilichotokezea, ukamwona mtu ni mkaidi, ukamwona kwamba mtu ni muhuni, hataki kung'oka alionayo katika uzushi alionao, hataki kung'oka, ni kaya ambayo imetokea saddun an sabilillah, kuwafuata baadhi ya watu, kuwahisi kwamba ndio ukadanganyika nao, lile peke yake imekuwa ni sababu ya kujizuilia kwenda kwa Mwenyezi Mungu kumkubali. Kinachokusababisha baada ya kuletewa kauli ya mjomo Mwenyezi Mungu usikubali ni kitu gani unafikiri, zaidi ya kutokuwatupia macho baadhi ya watu kwamba hawa ndo mashehe wangu tangu na tangu, mimi hakuna alonifundisha zaidi ya haya, mbona leo natuletea mageni? Nimetembelea baadhi ya madarasa fulani, watoto wadogo kabisa kabisa, ana kitabu cha Barazanji amenunua kabisa kipya kabisa, mtoto mdogo kabisa, ndo kwanza anaanza kusoma matni ya Qur'ani, anaanza kusoma naye na mlango ya maulidi miwili mitatu hakadha. Unadhani ni kitu gani kilichosababisha hivyo? Ni haya ambayo tunasoma hapa, dhanna kathirun mimman la ya'rifu haqiqata amrihim, watu wengi walidhani katika wale ambao hawatambui uhakika wa jambo lao, faghtarra bihim, wakadanganyika nao. Fahasala bihadha, likatokea kwa hili, kwa sababu hii, saddun an sabilillahi, kujizulia kwenda kwa Mwenyezi Mungu, libaadhi nnasi, kwa baadhi ya watu. Hakadha falahum adhabun alim libaadhi nnasi, kwa baadhi ya watu. Aqul, mwenye kutafsiri Qur'ani anasema, mimi nasema ma aktharu hadhihi sura, picha hii namna hii imekuwa ni nyingi fi asrina, katika zama zetu hizi. Kwa hakika namna hii watu kudanganyika, watu kwa hakika sura hii imekuwa ni nyingi mno kabisa, wamekuwa ni wengi mno, na kudanganyika kwao na kujizuilia, mtu hatoki aondoki pale alipo, hata mpelekee nini, wamekuwa ni wengi sana. Falahum adhabun muhin, watu wenye tabia hizi kwa hakika Mwenyezi Mungu ameandalia adhabu yenye kudhalilisha sana huko akhera. Na lan tughniya anhum amwaluhum, hakitowazuia wao, hazitowatetea wao waepukane na adhabu, amwaluhum, mali zao, wala auladuhum, wala watoto wao. Ibn Kathir anasema walau qalilan, hata kwa muda mdogo tu, mali zao walizonazo, uwe tajiri wa namna gani, watakuja watu wengi wajae kwenye misikiti wakusalie, kwa sababu ni mfanya biashara mwenza wao.
Ni tajiri mwenza wao, lakini ukiwa na tabia hii, lan tughniya anhum amwaluhum, mali zao ni huko huko kabisa kabisa. Walikuwa wakitafuta sifa kwa viumbe, si kwa Mwenyezi Mungu kabisa. Mwenyezi Mungu ana shida na mali yako wala watoto wako, ana shida na moyo wako, imani yako uliokuwa nayo. Lan tughniya anhum amwaluhum, hazitowasaidia wao mali zao, wala auladuhum, wala watoto wao, minallahi shay'a, kwa Mwenyezi Mungu na kitu chochote kabisa, waepukana na adhabu. Hilo jambo walitowasaidia wakiwa na tabia kama hii iliyozungumza hapo juu. Ibn Kathir anasema lan yanfa dhalika anhum, halitowatetea jambo hilo kwao, basa, kutokana na adhabu, idha jaahum, itakapowajia wao. Ulaika ashabun nari, Mwenyezi Mungu anawakatilia fisla kwamba hawa ni wa watu wa motoni, hum fiha khaliduna, tena hao watakaa humo milele. Yauma yab'athuhum Allahu jamia, siku ambayo Mwenyezi Mungu atawafufua viumbe wote. Fala yughadiru minhum ahadan, asimbakishe hata mmoja katika kaburi, kwamba labda huyu alikuwa mchaji sana, huyu alikuwa hivi, huyu alikuwa na mali nyingi, huyu hastahiki kukaa na watu kama hawa, huyu hastahiki kufufuliwa uchi kutokana na utajo aliokuwa nao duniani, huyu hastahiki leo hii kufufuliwa uchi kabisa, miguu peku, anakwenda katika uwanja wa mahshari kudhalilika namna hii. Hapana, hawezi kumwacha yoyote kabisa. Yauma yab'athuhum Allahu jamia, siku Mwenyezi Mungu atakawafufua viumbe wote, wanakwenda katika uwanja wa mahshari wakiwa uchi kabisa, hakuna hata mmoja mwenye kipande cha nguo angalau akajiziba mbele au nyuma, hakuna. Au kwa yule mwanamke akaweza kujiziba katika maeneo ya kifua kama anavyofanya leo, hakuna kabisa. Yahshuruhum yawma alqiyamati, Mwenyezi Mungu atafufua hao siku ya Kiyama. Fayahlifuna lahu, wakishafika katika uwanja wa hukumu wataona hakuna njia nyingine ya kuvuka pahala hapa salama isipokuwa waape, walitaje jina la Mwenyezi Mungu katika uwanja ule. Fayahlifuna lahu, watamwapia Mwenyezi Mungu kama yahlifuna lakum, kama anavyokuwepieni leo duniani. Wayahsabuna, na wenyewe watahisi kabisa kabisa, annahum ala shay'in, kwamba wao watafaulu katika viapo vile, watafaulu mbele ya Mwenyezi Mungu. Wakishaapa Mwenyezi Mungu atawasamehe. Ala, wajue kwamba watu hao, tambueni, innahum, hakika watu hao, humul kadhibuna, ni waongo na wanajidanganya tu. Ukamwapia Mwenyezi Mungu wewe ni nani? Istahwadha alaihim shaitanu, watu wa namna hii shetani amewateka. Mali yake mtu alihisi kwamba hakuna pahala pengine isipokuwa ni pale, nyumba yake hakuna pahala pengine ni pale. Uko kuingia kwake msikitini, anaingia kama vile anavyoingia sokoni, anakuja kusimama mbele ya Mola wake kama anavyosimama na watoto wadogo, anakuja kufanya ibada kama vile labda pengine anapoteza yani kawaida tu, hana simanzi, hana hisia yoyote kabisa, havuti mawazo yoyote. Utamuona kama amesimama kama vile akili iko mbali, kwa sababu ana mali, kwa sababu ana nyumba nzuri, kwa sababu anacho. Istahwadha alaihim shaitanu, shetani amewateka juu ya mawazo hayo, amewazuia kabisa kabisa. Istahwadha alaihim shaitanu, shetani kwa hakika amewateka kabisa. Faansahum dhikra Allahi, shetani akawasahaulisha utajo wa Allahu subhanahu wa ta'ala. Natizama kundi kubwa la Waislamu walivyosahaulishwa na kutekwa kabisa kabisa na shetani katika ndimi zao, hakuna dhikra Allahi, hakuna kumtaja Mwenyezi Mungu. Wengi katika Waislamu wanataja mambo ya mipira, leo mangapi atacheza nani na nani, kike kiume, Ibn Kathir anasema ai, maana yake ni kwamba istawadha ala qulubihim, shetani si kwamba labda yeye alikwenda akafunga kamba kwa lazima njoni huku, hapana. Ndio maana siku ya kiyama atakataa kabisa kabisa, atawaambia inna Allaha wa'adakum wa'da alhaqi, mimi si kabisa, kwa sababu Mola wenu amewaahidi ahadi ya kweli, wa wa'adtukum fa akhlaftukum, na mimi nikawatia washawishi, nikawashawishi, basi mkanatii. Fala talumuni walumu anfusakum, sinlaumu mimi, laumuni nafsi zenu wenyewe, kwa sababu hakuna katika binadamu nilomtia kamba isipokuwa innahu istawadha qulubahum, yeye aliziteka kabisa nyoyo zao, hatta ansahum, mpaka akawasahulisha kabisa kabisa, an yadhkuru Allah azza wa jalla, kumtaja Allahu aliyetukuka. Wakadhalika, na namna kama hii, yasna'u biman istawadha alaihim ash-shaytanu, namna kama hii kunafanya kwa yule ambaye amemteka shetani moyo wake. Wa dharwatu istiwadhi shaitani, na mizizi hasa ya kuteka shetani ala linsani, kumteka mwanadamu, an yusarrifahu an salati aljamaa, hatua kiini hasa anamwepusha kabisa na kuswali swala ya jamaa. Hizo ni control ambazo anatumia yeye shetani. Wa fil hadithi, na katika hadithi an-nabii sallallahu alaihi wasallam anasema ma min thalathati fi qaryatin, hakuna watu watatu katika kijiji, katika mji, wala badwin, wala katika kitongoji cha watu shamba huko, la tuqamu fihim salatu, hakisimamishwi katika maeneo hayo swala, illa waqad istahwadha alaihim ash-shaytanu, isipokuwa maeneo hayo shetani anakuwa amewateka, hawafanyi hivi hivi bure. Fa alaika bil jamaati, basi juu yako mja kujilazimisha na jamaa. Fa innama yaakulu dhibu, kwa sababu mbwa mwitu anakula min alghanami alqasiya, mnyama alokuwa peke yake. Hawezi kuvamia kundi la wanyama kwa sababu na yeye anajiogopea roho yake. Ala ulaika hizbu shaitani, hilo jueni kwamba ni kundi la shaitani, watu ambao hawamkumbuki Mola wao, hawamtaji Mola wao, hawaingii katika mambo ya sala za jamaa. Hilo jua kwamba wanataja mengine na kuweka mengine katika mioyo yao, jua kwamba hilo ni pote katika pote la shaitani, na hilo ni jeshi lake na wenye kumnusuru yeye, na wanapeana habari bana, vipeperushi vinatoka, leo utakuwa wapi? Leo utakuwa Amani, leo utakuwa wapi, leo wapi, leo uko na nani leo. Wanapeana kabisa vipeperushi, wananusuriana, wanapeana ripoti. Hilo ni jeshi la kabisa la shetani rajim. Ala, jueni ya kwamba inna hizba shaitani, kama uko na fikra hizi, kundi la shetani, humul khasiruna, ndiyo kundi ambalo limekula khasara sana, ndiyo walokula khasara toka upesi bana, kabla mauti hajakufika uko kwenye kilabu ya ulevi, kera, mabao, mpira, kabla kufikwa na mauti toka upesi kabisa. Huu ndio muda utakuja kumwambia Mwenyezi Mungu, laula akhartani ila ajalin qaribin, unaonaje Mwenyezi Mungu ukanichelewesha kidogo, fa asaddaqa, nipate kuamini mimi, au nipate kutoa sadaka, wa akun minas salihina, na niwe ni katika watu waliowema. Utakuja kuyatamka hayo wakati malakul mauti anakuchukua roho yako. Sasa nishayaona yako yaona, unaonaje Mwenyezi Mungu, nakuomba unipe angalau sekunde mbili tatu nipate kuamini uhalisia mambo kwa hakika yalivyo. Insha Allah subhanahu, tuiwache hapa sura hii, tutakuja kuondokea innal ladhina yuhadduna Allah wa rasula Wale ambao wenye kumpiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake wajue kwamba kuna vimondo vikali vikali ambavyo Mwenyezi Mungu ameandaa. Hii tutakuja kuiangalia darasa ijayo insha Allah subhanahu. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa astawdi'ukum Allah alladhi la tadi'u wada'i'u. Wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.